Kwa sababu mnapoficha ficha vitu baadaye mnakuja kutuzulu.
Kuna vitu vya kusema. Kuna vitu vya kusema.
Tuseme nini zaidi ya maumivu tu? Tumeshinda lakini hatuna furaha. Kocha tuna mind vile vile. Sisi tulikuwa tunasema kila siku aache huyu huyu Mgunda aongozee watu. Sisi watu hatuna. Kwa sababu siku zote analaumiwa Mgunda, ana sabu. Sabu akifanya azieleweke. Anafanyaje sabu wakati uchezaji hamna nyuma? Unafanyaje sabu kwa mfano? Mimi kocha tangu siku alokuja alosema anamkubali Kibu Denis, mimi ndo nimeumia hiyo siku. Kibu Denis unamkubali kwa kipi? Hivyo wewe mtangazaji, hebu niambie Kibu Denis ana kipi sasa cha kushawishi wewe mpaka umkubali?
Pengine mwalimu kaona vitu vya kiufundi.
Hakuna cha ufundi wani, kama ufundi kauona basi ulikuwa huko Viper, alikuwa Manzoki, sio hapa. Hapa kuna Kibu, kuna Boko hapa. Leo namtoaje Chama? Chama naambiwa kaumia, kaumia hapa, mimi sijamuona. Wewe ulimuona kama Chama kaumia?
Hajaonekana kuumia Chama.
Sasa hata kama kweli kaumia, mimi ninavyojua wachezaji wakiumia wanatoka wao na nani zile machela. Chama anatokaje kwa miguu yake baadaye? Baada ya off time anarudi kwenye benchi, afu wenzangu wananiambia Chama aliumia, kaja mwenye. Anakujaje mtu aliyeumia? Kweli mtu aliyeumia, hata wewe mtangazaji sema hapa.
Lakini mmepata point 3, kwa nini bado unaonekana una uchungu?
Mimi nina uchungu sana kwa sababu hii game tangu inaanza nimeiona. Mbeya City mimi nawaona. Naona kina Hassan Masolo, nawaona kina Sixtus Sabilo wanajua. Tangu kule tunacheza nao Mbeya mimi nilikuwepo, naona mchezo wao unavyochezwa. Mpaka hapa tunakuja ipo tatu wenyewe ndio hivyo tu. Yaani ndio hivyo, siwezi kuiongelea.
Kwa hiyo kutoka kwenye boli litembee kwa Mgunda mpaka sasa boli linachechemea.
Tunachechemea kweli, sio masiala. Na hii goli ninavyokuambia toka klabu bingwa sisi tunafanya kitu gani? Kwa sababu mimi ninavyoona hapa, huyu Mgunda angeachwa hapa palipo. Lakini tungeongezea watu. Hawa kina Saido, sijui kina Sawadogo, wote wangekuja, lakini angekuwa kocha nani? Yule, kwa sababu kocha sisi ndo baba yetu, sisi ndo tunamwangalia, afu kocha ndo katuelewa. Sasa tunaitoa kocha mzungu, sijui Mjapani, sijui nani, atajua mwenyewe.
Brazil huyo kaleta samba.
Atajua yeye ndo Msamba yeye analeta hapa. Uko Viper na Tanzania sawa, kwa sababu kinaambia huyu kocha bora sio wa Uganda, mimi sielewi. Hapa Tanzania, hapa tuna watu. Kocha atakuja useme Kibu Denis mzuri. Kila mpira anaopata ndege, kila mpira anaopata kilungule.
Si ndio kaanzia hapo, anatoa Chama anaweka Kibu.
Tunaona. Ila mimi ndo pale nilipoumia, naambiwa Chama anaumwa, sijui Chama kafanya. Sawa, tukataa injury zipo. Fili kaumia tumemuona. Inonga kaumia tumemuona. Lakini kabeba na machela katoka. Chama katoka kwa miguu yake. Hayo maumivu kayapata wapi mpaka kaenda nini? Off time anatoka mwenyewe kwa miguu yake nimemuona, anakuja kukaa benchi.
Kwa hiyo nini unataka kifanyike hapa?
Kifanyike nini? Tushachelewa, dirisha lishafungwa. Sisi tumekaa tu tunasubiri. Kwanza nakwambia ubingwa hatuna.
Bingwa?
Hatuna. Cha kwanza, hakuna ubingwa.
Kwa nini?
Pointi tulizopita ni nyingi, Yanga wanaongoza. Ndio maana mimi kwa nataka Simba hii tumwache kocha wetu yule yule Mgunda ili afanye kazi, tumletee watu. Wakina Saido wangekuja wangemkuta Mgunda yule yule. Siku ile Saido kafunga goli ngapi pale? Hajapiga tiki kapiga. Alikuwa kocha nani?
Kwa hiyo kocha mpya tatizo.
Tatizo vile vile. Kocha kawaida akija mpya, mechi karibu tatu tunaharibu. Sasa hii hapa chupu chupu tumeponea. Lakini za mechi zingine sijui. Tukatoa sare au tukafungwa. Alafu tuambie tumvumilie, tunamvumilia nini kipindi cha pili tunamvumiliaje? Mtu mvumilie kipindi kile cha kwanza. Tunamvumiliaje saa hizi? Sisi hatuna kocha na uongozi wetu umefeli. Na hao viongozi hao wanaogombea nafasi ya wenyekiti, wanaogombea nafasi ya ujumbe, wangetulia, wapumzike, waache vijana damu changa wagombee. Au shapita nafasi yao tuitake, sitaki kuwataja majina, mngetulia. Sasa tunawataka wengine, kwa nini mnavamia? Sasa kuna nafasi ya wenyekiti, wengine wamevamia. Kwa nafasi ya ujumbe wamekuja wamevamia, lakini ukiongea yule utopolo yule kavaa jezi, babu mimi nakuja hapa uwanjani tangu nipo darasa 6. Tumepigwa shoti mchicha siku ile, nipo darasa 6 na baba yangu mzazi marehemu, Mungu amrehemu. Shoti tunaenda kuipokea timu inatoka huko wapi, sio kumtoa nani, mimi niko shoti ya umeme kutoka Mchiche. Mimi Simba. Mimi kabla sijaipenda Simba nilikuwa CCM damu, lakini huwezi kunivaisha nguo ya njano wala kijani. Lakini leo mtu anakuambia wewe utopolo wewe, anavaa nguo ya kijani, mimi nivaa nguo ya kijani, mimi nataka utopolo mimi. Mimi sio utopolo, mimi Simba, lakini nasema vitu vya ukweli. Ndio maana kuna muda utopolo walifuzu kule Tunisia kwa sababu gani? Walichana uongozi wao. Waliwapa ukweli, kina Engineer Hersi waliupa ukweli kwamba engineer unatuzingua. Engineer kwenda kufanya mambo kule Tunisia. Yanga tunaiona inapotea kila akienda kule wale Tunisia lazima anaongeza kibendera. Kwa sababu gani? Engineer akafanya mambo kwa sababu nini? Kapewa maneno. Kwa maana mashabiki tukiwa vimbele mbele, timu mtu anakosea unamkataza. Eti ukiongea usiongee, vita nifiche nini bwana? Mimi nalipa hapa, mimi naingia kiingilio VIP kila siku natoa hela yangu. Jezi 35,000, hii nguo 35,000 hii. Nguo 35,000 hii, nguo full nanunua jumpsuit yote full 15,000. Hii 35,000 nguo moja tu. Hii bukta 25,000.
Nanunua 25,000, viatu 12,000. Sasa kwa nini ninunue 35,000 mtu akinitaka niongea ananikataza? Kwa sababu gani? Mimi naongea kwa uchungu, kwa sababu nina uchungu na hii timu. Naumia hii timu yangu. Kocha hamna hapa na viongozi wajijue. Hao walokuja sasa hivi hao wanajifanya kugombea walikuwa wenyekiti, walikuwa wajumbe. Haiwahusu hii timu. Tunataka tuwachague watu wapya tujue. Hatuwataki wenyekiti waliopita, hatuwataki wajumbe waliopita. Wakae kwa kutulia. Tunataka damu changa ituongoze.
Asante.